Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Ayo, Tandi, Tandi, Tandi.
Inawezekana ndio unahusika kwa sababu mwanamke wako mzuri yule. Yule mwanamke nikimkumbuka, yani she's very beautiful, mzuri. Na mimi ni mwanaume rijali, kwa hiyo inawezekana. Au pengine inawezekana sio mimi, ni mwanaume mwingine huko mtaani ambaye ana kisu kukuzidi wewe. Yote yanawezekana. Eh? Pole sana.
Chande Chande, mimi napenda sana wanaume wanaojiamini wa namna yako, ila natakiwa ujue kitu kimoja tu, kama unahusika na hili, jua fika kwamba nitajua na utajuta.
Asante, asante. Kwa hiyo unanipiga mimi mikwala. Sasa mikwala ya nini bwana Jordan? Alafu ngoja nikufundishe kitu kimoja. Usipende hata siku moja kumtisha mwanaume mwenzako ambaye hujui siri yake ya kujiamini. Sio kitu kizuri. Na unapotaka kujua ukweli lazima uwe kama mchezo wa drafti. Ni lazima usome akili ya mpinzani wako, ujue ni kete gani itakayofuata yeye kusukuma. Vinginevyo utapotea.
Chande, uzuri wangu mimi sipendi kutupa jiwe gizani, na sipendi kupambana na mpinzani wangu nikiwa nimejifunga kitambaa machoni. Napenda kupambana na mpinzani wangu macho kwa macho. Sasa Chande, hii ni ishara tu ya kwamba ndio kwanza mchezo huu unaanza. Take care bro.
Hey, Da Barbara. Shikamoo.
Marahaba, mbona unaniangalia kama una kitu kigeni?
Amna, nimeshangaa tu kukuta nyumbani kwangu mida hii. Sio kawaida yako ujue.
Okay. Wewe na Lameck mmewasiliana mara mwisho lini? Kwa sababu mimi alikuja nyumbani kwangu Lameck. Akanieleza mlionana, lakini ulikuwa busy sana na simu yako na ukamuignore wakati alikuwa anaongea na wewe. Wewe ulikuwa unaongea na simu.
Hivi mnajua kwamba ninachukia mkinitajia huyo mtu? Da Barbara, please. Hili swala mbona mimi nilishalifunga na nilishasema sihitaji lizungumziwe mara kwa mara. Come on.
Okay, mimi ninachotaka kujua hivi huyu ambaye ulikuwa unazungumza naye ndio huyu kaka ambaye mwenye mtoto ambaye analala hapa na mtoto wake ndio ulikuja naye nyumbani wakati mmetoka beach na kina Bella?
Yes. Ndio huyo huyo. Alafu isitoshe tunaongea masuala ya kawaida sana. Yaani masuala ya kawaida, you know? Sina mahusiano naye yoyote ya kimapenzi. Alafu kwanza nani kakupa hizo taarifa?
Haina haja ya kumjua aliyeniambia. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na Lameck ndio basi tena?
Yeah, na kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza kwa sababu nataka kujua.
Kwanza nikupe a very good point of correction, okay? Naomba nikusawazishe kauli yako. Mimi na huyo Lameck wako sio mtu na mwenza wake. Kwanza tangu lini ukawa upande wa huyo Lameck? Eh? Sio wewe Da Barbara ulinishauri mimi niachane naye.
Nakumbuka mimi ndio nilikushauri uachane naye. Lakini watu wanabadilika. Ninachokiona kwa yule kaka ameshabadilika. Na kumbuka alipokutoa yule kaka, alikuta ndio kwanza umemaliza chuo, huna hili huna lile. Usisahau hilo.
So what? Yaani nikwambie kitu, isingekuwa kama mimi Abigail na hii elimu yangu, sijui hata ningekuwaje.
Mimi sizungumzie elimu yako hapa.
So unazungumzia nini?
Hiyo kampuni na kazi uliokuwa nayo.
Okay.
Bila Lameck ungefika hapo ulipo.
Wow, na ndio maana nilikuwa kila nikikaa nawaza ni jinsi gani binadamu wanakubali kuwa wafungwa kwa ajili tu ya kurudisha fadhila za yale ambayo wale waliofanyia mema. Eh? Kiukweli huyo aliyokufanyia wewe mema ama kitu chochote kizuri, na yeye akija akabadilika. Na ndicho alichonifanyia huyo Lameck wako. Angekuwa anafahamu umuhimu wangu asingenifanyia hicho alichonifanyia.
Amekuwa Lameck wangu tena.
Ah, da Barbara, please.
Okay, lakini kumbuka maisha huwa yanaenda yanabadilika. Dunia inaenda inazunguka. Unalolifanya sasa hivi linaenda likazunguka likakurudia. Usisahau fadhila za mtu. Na sasa hivi akija nyumbani kwangu nitamwambia kabisa ume move on na una mahusiano mengine. That's it. Kwa sababu mwenyewe nimeshachoka mambo yenu. Thank you.
Fine. Asante. Na nikwambie tu, nenda ukamwambie vizuri kwa sababu mimi nimechoka hizo nyimbo za Lameck, nimemchoka. Kwanza huyo mtu sihitaji kumsikia ndani kwangu. Please, simniache niendelee na maisha yangu.
Kumbe nimefika wakati sahihi hapa. Au wewe ndio umechelewa?
Wewe Linda, umefuata nini hapa?
Nimefuata nini? Kweli? Wewe hujui kama mimi naitwa Mama Tandi? Eh? Achana na Linda. Hujui kama mimi naitwa Mama Tandi?
Alafu na wewe Tandi, ni kwa nini umetoka hapa shuleni kabla ya mimi kufika?
Amenifuata darasani, mimi nimemwambia tu kusubiri.
Ndio. Nimekuja kabla yako. Nimefika hapa wa kwanza na leo zamu yangu, naondoka na mwanangu naenda naye kwangu.
Ni nani aliyekupa ruksa wewe ya kuja kumchukua mtoto bila ruksa kutoka kwangu? Nani?
Wala sijaomba ruhusa. Sijaomba ruksa wala ruhusa ya mtu. Eh? Ni hisia tu za mama kumtaka mwanae. Upo? Na Waswahili wanasema chango la uzazi limecheza. Lilivyonicheza nikasema cha kufia nini? Bora nije hapa nititilike, nimchukue mwanangu niende naye. Ndio niko hapa nimekuja kumchukua mwanangu. Na mimi nadhani umenielewa. Nadhani umenielewa vizuri kabisa. Ukimya wako wewe inaonyesha kabisa ujumbe umeupata. Naomba nisipoteze muda. Ndio ninaondoka hivi.
Sikiliza wewe Linda, unajua si wakati kabisa kujichukulia maamuzi mikononi mwako. Alafu kumbuka kwamba mimi ndio mwenye mamlaka yote tena kisheria ya kuja kumchukua mtoto shuleni. Ni kwa mimi kama mzazi wa Tandi sijaridhika kabisa na wewe kuja kumchukua mtoto hapa shuleni.
Hujaridhika?
Ndio. Sikiliza, wewe Tandi, wewe sema yote, hebu njoo.
Wewe, yani wewe. Hakuna mtu anaweza kumchukua huyu mtoto mbele yangu na mimi nikamwangalia sogeuke.
Hebu mwache.
Nakwambia hivi, hapa leo patachimbika. Upo? Patachimbika nyanga nyanga na utaona mziki wangu. Hapa siondoki bila mtoto.
Linda, unajua ubinafsi wako utaathiri maendeleo ya mtoto hapa shuleni. Alafu cha kushangaza sasa ni wewe mwenyewe uliokuja kumtelekeza mtoto nyumbani kwangu. Na wewe mwenyewe Linda, wewe umekataa kuishi na mtoto. Sasa vurugu zinatokea wapi? Wewe mwanamke, mbona ueleweki?
Sieleweki. Utanielewa leo. Ninatetea haki yangu baba. Natetea haki yangu hapa. Mimi sioni mwenye kama ninakosa. Ninatetea haki yangu. Na hata huko ustawi wa jamii wamesema ndio nakuja kumchukua mtoto. Sasa mimi leo nimekuja, siku zote hizo nimekuwa nikikuachia. Nikasema leo cha kufia nini? Ngoja nikamchukue mwanangu. Ndio niko hapa nimemchukua, nataka kumchukua mwanangu. Naenda naye kwangu.
Sasa unajua kama leo ni katikati ya wiki. Hivi kwa nini usisubiri weekend uje kumchukua mtoto?
Sisubiri cha katikati ya wiki, mwisho wa wiki wala mwisho wa mwezi. Naondoka naye leo.
Sawa. Mimi sitaki malumbano na wewe Linda, umesikia? Na kuruhusu ondoka na mtoto. Lakini kesho akikosa shule ama akichelewa shule, mimi hainihusu.
Baba, shule atakuja tu.
Utajijua wewe mwenyewe.
Atakuja tu shuleni. Kwani hizo siku zote kabla ya jamii ya kwako alikuwa anakujaje shuleni? Sasa alikuwa anafika hapa? Eh? Hebu twende huko.
Subiri, kwani baba amelizika?
Wewe usianze kuniletea visa vyako. Hebu njoo.
Hebu ngoja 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 wewe. Afadhali. Bwana James. Yaani afadhali umenipigia simu. Linda ameanza vurugu zake zile tena. Amekuja hapa shuleni anataka kumchukua mtoto.
Kwani anafanya hivyo wakati kila kitu kiliko wazi?
Mimi sijui. Nadhani hayo maswali yako ukimuuliza wewe atakupa majibu ambayo yako sahihi. Huyu hapa huyu. James.
Halo.
Linda, mbona unafanya mambo kinyume na makubaliano mliojiwekea?
Wewe subiri kwanza. Kwani mimi nakosa gani kuja hapa kumchukua mwanangu? Eh? Mimi nakosa gani nakuuliza?
Kosa lako Linda ni kutofuata utaratibu. Sawa sawa. Hutakiwi kumchukua katikati ya wiki. Huo ni muda wa mtoto kupata haki yake ya msingi ambayo ni elimu. Na unafahamu. Sikia Linda, kama utaendelea kulazimisha kinyume na makubaliano, unaweza kukosa kabisa haki ya kuweza kumuona mtoto.
Sasa kwa mara ya mwisho nakusihi, wacha mpango huo mpaka mtakapokubaliana, na iwe mwisho wa wiki, sio vinginevyo.
Hutofanya ulichokifanya leo.
Wiki mbili Chande, wakati ulisema wiki moja.
Are you serious?
I already closed the chapter between me and you.
Tutapoteza kabisa kizazi kinachoweza kuongea lugha ya taifa.
Ooh.
He doesn't have a point in this one. You shouldn't stop practicing speaking English every day, okay?
Kwa mwelewa basi. Kwani unataka turudirudie mambo? Utafikiri tunafanya vikao vya chama jamani.
Hivi huyu mara mwenzio hajakuelekeza kwamba yeye ni mke wa mtu sio?
Usinitafute tena. Shida zangu niachie mwenyewe, nitajua jinsi gani ya kudili nazo.
Kwanza mimi nina haki. Nina haki kamilifu.
Nyinyi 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 nyinyi.
Nitakulalua brother.
Ah, sasa njoo kama unajiweza. Njoo nikuoneshe kazi.
Ayo tani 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 tani. Ayo tani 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 tani.